Shalom shalom, watu wa Mungu, nataka nikwambie siri. Je, ni mtu unayelalamika kila siku usiku na mchana juu ya wachawi, maadui na watu wanaotesa maisha yako, waganga, washirikina na watu wabaya? Jua haya mambo ndo uwe salama. Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kusema hilo neno si kusema watu hawarogwi, hata Wakristo hawarogwi. Usipojua siri utalogwa tu na kuchezewa. Kumbuka kwanza, mchawi haogopi mtu anayesali. Mchawi anaogopa mtu mtakatifu. Hicho kitu lazima ujue. Mamilioni ya watu wanaomba, wanasali, wanafunga, lakini sio watakatifu. Ukiwa si mtakatifu utachezewa hadi yule mtoto wa kichawi aliyeingia kwenye uchawi bado mdogo au newcomer au mgeni. Lakini kitu cha pili lazima ujue kwamba mchawi haogopi kanisa wala makongamano ya kanisani. Mchawi anaweza kukaa kanisani na kuweza kuloga na kuharibu maisha ya watu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ayubu tunamwona Mungu anamuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani anasema anatoka kwenye makutano ya wana wa Israeli, anatoka kuzunguka humu huku na huko duniani na kwenye watu wa Mungu. Lakini Mungu akamuuliza, unamwona mtumishi wangu Ayubu? Yeye akasema, yes, nimemwona. Huyu simwezi kwa sababu umemzingira pande zote. Na tukifuatilia, Ayubu alikuwa ni mtu mtakatifu, alikuwa ni mtu msafi, alikuwa si mtenda dhambi kama Wakristo wengi wa siku hizi. Sasa na wewe usifikiri shetani anaogopa kwamba uko kanisa fulani. Shetani ataanza kukuogopa na kutokuchezea kama ukiwa sawa kanisani, lakini umeamua kuacha mambo machafu na kumpendeza Mungu. Lakini cha tatu, shetani haogopi mtu aliyeokoka, bali anaogopa yule mtu aliyebeba tabia za Kristo. Kristo ana tabia gani? Ana tabia ya kusamehe, ana tabia ya kutopenda zinaa, ya kutofanya zinaa, ana ukamilifu na kuishinda dunia. Alikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo na wewe, ili shetani na wachawi, waganga, washirikina wasiwe na nguvu juu yako, anza kuiga tabia zote za Kristo. Na kama unataka uige tabia zote za Kristo, anza kusoma vitabu vya Injili, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana. Hapo ndipo utagundua siri ya ufalme wa mbinguni. Lakini kitu cha nne, kama unalalamika kwamba kila siku unalogwa, lakini kumbuka mchawi haogopi mtu ambaye anaishi duniani kwamba ameokoka, bali anaogopa yule mwombaji wa kweli kwa uaminifu na kwa maombi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ukiwa unaomba na kufunga kisawasawa kwa uaminifu, ina maana Mungu, shetani atakuogopa. Lakini pia shetani hatakuogopa eti kwa sababu wewe ni Mkristo, bali atakuogopa kama unasoma neno la Mungu, unalitafakari na kuliishi na kulifanya lile neno kuwa ni taa ya miguu yako. Hebu angalia, tukisoma kwenye kitabu kile cha Zaburi tunamwona Daudi anasema maneno yako au neno lako ni taa ya miguu yangu. Lazima tufikie hatua kama Wakristo, tunaposoma neno tusiwe tu wasomaji wa neno, bali tuwe ni watu wa kulitafakari lile neno. Sio tu kulitafakari lile neno, bali lile neno ni kuanza kuliishi. Sio tu kuliishi, bali libadilishe mfumo wa maisha yetu. Mamilioni ya watu tunasoma maandiko kama magazeti, kwamba na sisi tuonekane tunajua kusoma, tunajua kuyatafakari, tunajua kuhubiri. Hapana, mimi sihubiri ili kwamba unipende au upende mahubiri yangu, ila nahubiri ili maneno haya ninayokuhubiria yakubadilishe na yaanze kuwa ni taa na nuru ya miguu ya maisha yako, iwe ni kibao cha moyo wako, yawe ni taa ya uso wako, ili kila unapopita neno la Mungu, sheria ya Mungu ikutangulie. Kumbuka, sikufundishi ili nikufurahishe, ila nakufundisha neno lile la kweli, ili usije ukaikosa mbingu na ukaishia jehanamu siku ya mwisho, nikaja nikaulizwa na Yesu Kristo. Maisha ya watu wengi duniani wamedanganywa, wanaelekezwa mambo yasiyofaa, wanapotezewa muda, wanatoa sadaka nyingi, wanahisi zitawasaidia. Shetani haogopi mtoa sadaka. Shetani anaogopa mtu anayechukia maovu. Shetani haogopi mtoa sadaka, anaogopa mtu anayejinyenyekeza na kuziacha njia mbaya. Kumbuka Sauli Alienda akamtolea Mungu sadaka, na wakati Mungu alikuwa anamwambia yale yote aliyotaka kutoa sadaka ayaangamize. Kwa hiyo tukagundua kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo unapokuwa mtii, mnyenyekevu, mwenye moyo uliopondeka na kuvunjika, unayetetemeka unaposikiliza sauti ya Mungu, hapo ndipo utakuwa mwanafunzi wa Mungu kweli kweli, na hapo Yesu atakupenda. Lakini ukiwa na kiburi, majivuno, ukaidi, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, ya maana hayo yote hayatokani na Mungu, yanatokana na dunia, na mambo yote yatokanayo na dunia ni ya Ibilisi. Maisha na safari ya mwanadamu na Mkristo yatakuwa salama pale anapoamua kubadilishwa na neno la Mungu, lakini hayana maana yoyote hata usome Biblia mwanzo wa mwisho kama hutobadilishwa na hayo maneno. Neno la Kristo linasema usamehe, kama haujasamehe wewe bado ni wa Ibilisi. Neno la Kristo linasema acha uzinzi, kama ukiwa bado ni mzinifu kabla ya ndoa au kwenye uchumba unazini, ina maana wewe bado ni wa Ibilisi. Neno la Mungu linasema uache tamaa, uache ushoga, uache usaganaji. Kama hayo yote yanaendelea kwenye maisha yako, ina maana bado wewe ni wa Ibilisi. Maneno yanasema uache ulevi, uache kutamani, uache mambo machafu. Kama hayo bado ni sehemu ya maisha yako, ina maana bado neno halijakusaidia. Bila kujali wewe ni mchungaji, bila kujali wewe ni mtumishi. Ndio maana Yesu akasemaje, si kila wote wanaosema Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni. Wengine watasema oh, tulifanya miujiza kwa jina lako. Wengine watasema oh, tulitoa pepo. Wengine watasema tulihubiri Injili. Lakini atasema mimi siwajui nyie watenda maovu. Kwa unaweza uwe na upako na kipawa cha kuhubiri watu na kuwafungua watu na kuwabariki watu, muda mwingine na kulijua neno, lakini kama bado ni mtenda maovu, bado umeshikilia uchafu na dhambi, jua moja kwa moja mwisho Yesu atakukataa. Haya nakufundisha yaelewe, usije ukapoteza muda hapa duniani, mwisho wa mwisho ukaja ukaishia jehanamu ya moto. Maisha na safari ya mwanadamu yako salama anapomjua Mungu aliyemuumba na kujua Mungu aliyekuumba ni mtakatifu, na ukaanza kutembea katika utakatifu na usafi. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.